Haleluya. Kitabu cha Kutoka sura ya 12. Kutoka sura ya 12 tutasoma mistari michache. Tutasoma mstari tu michache kuanzia mstari ule wa 35, mstari wa 35 na 36. Naomba tusome kwa pamoja kama tutakuwa tumefika. Najua nina wanafunzi wa darasa hili ambao kusoma maneno ya Mungu kwa ushindi, kwa kumwaibisha shetani. Kuanzia mstari ule wa 35 na 6 tusome kwa pamoja. Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka nyara Wamisri. Turudie tena. Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka nyara Wamisri. Bwana alibariki neno lake. Tuko pamoja. Upendeleo wa baraka kwa wale wanaoamini. Tuko pamoja. Baraka za upendeleo kwa wale wanaoamini. Haleluya. Ikiwa wewe unaamini, piga kelele. Nimeamini kwamba hapa kuna watu wanaoamini. Haleluya. Kwa hiyo baraka za upendeleo ni mali yako. Haleluya. Haleluya. Unajua Mungu atafanya nini? Haleluya. Mungu atakupa upendeleo kwa watu ambao unawategemea. Mungu atafanya upendeleo. Utapendelewa nao watu. Mungu atazunguka kwa majirani zako atakupa upendeleo. Mungu atazunguka kwa unaowadai atafanya upendeleo. Mungu atazunguka kwa mumeo atafanya upendeleo. Mungu atazunguka kwa bosi wako atafanya upendeleo. Mungu atafanya upendeleo. Tuko pamoja. Mimi sizungumzi maneno ya jana, hili neno ni asubuhi hii limeshuka kutoka juu kwa ajili ya mtu mahali hapa. Haleluya. Kuna mtu ambaye Mungu anakwenda kufanya upendeleo kwa ajili yake. Kuna mtu ambaye Mungu anakwenda kumpa upendeleo kwa mahali fulani katika maisha yake. Haleluya. Tuko pamoja. Mungu akawapa wana wa Israeli upendeleo, kupendelewa na Wamisri. Kila walichosema, wakisema gari wanapewa, wakisema nyumba wanapewa, wakisema mashamba wanapewa, wakisema milioni 20 wanapewa, wakisema milioni 100 wanapewa. Utapewa upendeleo. Mungu atafanya upewe upendeleo maalum. Kama wewe ni mfanyabiashara utapata upendeleo maalum kwa wale wanunuzi wa biashara yako. Bwana atafanya muujiza wa upendeleo. Kuna wanaoniangalia kwa mshangao. Kama unaniangalia kwa mshangao utaendelea kushangaa. Hautakiwi kushangaa, unatakiwa kuamini. Sitaki ushangae, nataka uamini. Yesu Kristo ni yeye yule aliyetenda jana, leo na hata milele. Kama aliwapa upendeleo leo, anatoa upendeleo hapa. Leo atampa mtu upendeleo hapa. Utapewa upendeleo upate pesa, utapewa upendeleo upate mume, utapewa upendeleo. Hey, haleluya! Haleluya! Wangapi wako hapa?
Kama kuna watu mnafanya interview pamoja, Bwana atafanya upendeleo na utachaguliwa. Bwana atafanya upendeleo, wewe uliyeko hapa utachaguliwa. Tuko pamoja? Bwana atafanya upendeleo. Haleluya. Unataka kuchukua mapesa ya mkopo, Bwana atafanya upendeleo, utapewa wewe wa kwanza. Yaani kila kitu ambacho unahitaji upendeleo, leo ni siku yako. Kila kitu ambacho unataka upendeleo, ni katika nyumba yako unataka upendeleo, Mungu anakwenda kufanya kitu. Ni katika ujana wako unataka upendeleo, Mungu anakwenda kufanya jambo. Haleluya. Wanaoamini wasimame warukeruke. Mtu anaamini, simama rukaruka mbele za Bwana. Kama unaamini utapata upendeleo. Kama unaamini simama rukaruka kwamba utapata upendeleo, kwamba utapata upendeleo, kwamba utapata upendeleo, kwamba utapata upendeleo, kwamba ni mwaka wa upendeleo, kwamba maisha yatakuwa upendeleo, kwamba nyumba yako itakuwa upendeleo, mume wako atakupendelea, maisha yako yatakuwa ya kupendelea. Mungu atafanya kwa upendeleo. Mungu atafanya kwa upendeleo. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Upako wa upendeleo, upako wa upendeleo. Chuki zote zitaondoka, vita vyote vitaondoka, harufu mbaya zitaondoka. Sasa umepakwa upako wa upendeleo. Leo ni siku ya kupata upako wa upendeleo. Upako wa upendeleo, upako wa upendeleo, upako wa upendeleo, upako wa upendeleo. Unaenda kupokea upako wa upendeleo. Ni katika kazi yako upendeleo, ni katika mshahara wako upendeleo, ni katika nyumba yako upendeleo, ni katika mifugo yako upendeleo. Utakwenda kupata mapato ya upendeleo. Mungu anakwenda kukupa mapato ya upendeleo. Nasema hivi, pokea upako wa upendeleo. Pokea kile unachoweza kupokea. Pokea kiasi unachoweza kupokea. Pokea kiasi unachoweza kupokea. Unajua Mungu wangu ni bahari. Bahari hata ukipokea vipi haipungui. Pokea kiasi unachoweza kupokea. Kichotee kiasi unachoweza kuchota. Upako wa upendeleo, upako wa upendeleo, upako wa upendeleo. Huu mwaka utapendelewa, huu mwaka utapendelewa. Utakuwa unashangaza, utapendelewa. Mwaka huu ni mwaka wako. Kila siku mume wako akifika nyumbani anakasirika. Upako wa upendeleo ukija, hatakuchukia tena. Utashangaa, atakupa maneno hujawahi kuyaona. Huyo mume ambaye alikuwa anakuona kama uchafu, atakupa maneno hujawahi kuyaona. Na kila ulichokuwa unataka kwa mumeo unakosa, mwaka huu ni wa upendeleo. Kila kitu utakipokea, kila kitu utakipokea, kila kitu utakipokea kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Mwaka wa upendeleo, Katika maisha ya mtu hapa. Anakwenda kutembea mbele za maisha ya mtu hapa. Kuna kitu anaenda kucheza nacho hapa. Kuna kitu anakwenda kufanya mahali hapa. Bwana anaenda kufanya kitu mahali hapa. Anakwenda kupasua visivyopasuka. Anakwenda kufungua visivyofunguka. Anakwenda kukatakata visivyokatika. Bwana upako wa upendeleo unakwenda kutembea katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Usiniangalie kawaida, mimi natembea katika roho. Natembea katika roho, si Mmanda unayemjua. Natembea katika roho. Ninapotembea katika roho huwa mtu mwingine tofauti kidogo.
Lakini sasa Bwana aliyekuuluku, ee Yakobo,
Mstari wa pili. Mstari wa pili.
upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe.
Sura ya 45.
43.
45. Mstari wa pili na wa tatu.
Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukata kata mapingo ya chuma. Lakini nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako. Naam.
Haleluya. Haleluya. Huo ni upako wa upendeleo. Upako wa upendeleo. Upako wa upendeleo. Bwana anakwenda kutembea mbele zako. Bwana anakwenda kutembea mbele zako. Sio Mmanda atatembea. Bwana Mungu wangu anakwenda kutembea mbele zako. Anakwenda kuvunja visivyovunjika. Anakwenda kukata visivyokatika. Anakwenda kuvunja visivyovunjika. Bwana anakwenda kukatakata mapingo ya chuma. Mahali palipokuwa pazito Bwana anakwenda kukatakata. Mahali palipo pagumu Bwana panapasawazisha. Haleluya. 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 Huo ni upako wa upendeleo. Huo ni upako wa upendeleo. Bwana anakwenda kutembea mbele yako. Bwana anakwenda kutembea mbele yako. Sio wewe utakayetembea. Bwana atatembea mbele yako. Anasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha palipo paruza. Nitavunja-vunja milango ya chuma. Nitakatakata mapingo ya shaba. Nitakufungulia hazina za gizani. Mali usizozijua. Pesa za mume wako usizozijua atakufungulia. Pesa za mume wako usizozijua Mungu anaenda kufungua. Upako wa upendeleo umeshuka juu yako siku ya leo. Haleluya. Haleluya. Umeteseka muda mrefu, umelia muda mrefu. Bwana anasema ameinuka kutoka katika kiti chake, anakwenda kutembea mbele yako, anakwenda kutembea mbele yako, anakwenda kutembea mbele yako. Akipita vitu vinayeyuka, akipita vitu vinayeyuka. Milango ambayo umefungwa anaifungua kwa nguvu zake, ataifungua milango kwenye ndoa yako, ataifungua milango ya tumbo la uzazi, anaifungua sehemu ambayo tumbo la uzazi limeziba. Bwana anapita, Bwana anapita, Bwana anapita. Mahali maisha yamekuwa magumu, Bwana anapita mwenyewe. Mahali hupati kazi, Bwana anakwenda kutangulia mbele yako sasa. Najua wanaofunga na chuma, wanaofunga na shaba ni majini, ni mashetani, ni laana za zamani. Bwana ameamua kuamka peke yake kwa upako wa upendeleo, anakwenda kuvunja vunja, anakwenda kuvunja vunja, anakwenda kukatakata, anakwenda kukatakata. Ulikuwa ufunguliwi, sasa utafunguliwa. Ulikuwa huoni mema, sasa ni wakati wa kuona mema. Ulikuwa huoni baraka, sasa ni wakati wa kuona baraka. Ni wakati wa kufunguliwa kutoka vifungo vyote. Kuanzia leo utaona miujiza, kuanzia leo utaona ishara, Tuko pamoja?
Kama Mungu mwenyewe ameinuka. Hebu soma sura ya 68 mstari wa 2. Kitabu cha Zaburi.
Pamoja. Anaondoka atembee mbele za mtu, adui za mtu watawanyike. Wazungu wanasema, "Rise, O Lord, let your enemy be scattered." Hallelujah. Hallelujah. Tuko pamoja.
Haleluya.
Ye Mungu ameinuka mwenyewe, maadui za watu watatawanyika. Maadui za watu watatawanyika. Haijalishi umefungwa na wachawi, watatawanyika. Haijalishi ni laana za kwenu, watatawanyika. Haijalishi ni nguvu za mababu, watatawanyika. Hallelujah. Arise, O Lord, let your enemy be scattered. Hallelujah. Hallelujah. Tuko pamoja. Adui zako wanakwenda kutawanyika. Adui zako wanakwenda kutawanyika. Adui za ndoa yako wanakwenda kutawanyika. Adui za ujana wako wanakwenda kutawanyika. Huu ni mwaka wa upako wa upendeleo. Upako wa upendeleo uko juu yako. Receive, receive in the name of Jesus.
Haleluya. Haleluya.
Upako wa upendeleo. Upako wa upendeleo ukawe juu ya kichwa chako. Ukawe juu ya kichwa chako. Weka mikono yako kwenye kichwa chako. Weka mikono yako kwenye kichwa chako. Weka mikono yako kwenye kichwa chako. Upako wa upendeleo ukawe juu ya kichwa chako kwa jina la Yesu. Upako wa upendeleo kuanzia saa hii, kila kilichokuwa kigumu kikafunguliwa. Kila kilichokuwa kizito kikafunguka. Kila kilichokuwa kizito kikafunguka. Kwa kuwa Bwana mwenyewe amesimama ili kwamba adui zako wakapate kutawanyika. Mbele yako atatembea. Kuanzia saa hii ninaamuru uwezo wa Mungu kutembea mbele zako na upako wa Mungu ukawe juu yako. Yoyote ambayo yalikuwa magumu yanakwenda kuwa marahisi. Yaliyokuwa yamefungwa yanakwenda kufunguliwa. Yaliyokuwa magumu sana kama chuma yanakwenda kuwa marahisi mno. Kulikokuwa kumeparuza, Bwana anakwenda kusawazisha. Pokea upako wa mafanikio. Pokea upako wa upendeleo katika kila jambo unalolifanya.
Naomba ukae. Haleluya. Tuko pamoja. Sina maneno mengi, maneno ya Mungu yameisha. Tuko pamoja. Hivi ndivyo Mungu wetu anavyotenda kazi. Nitoka hapa ni miujiza tu.